Yo, welcome back to another video. It's Ahmed Dawizard, and kama unavyojua, it is episode 2 of Must Have in Mombasa. Last vlog, it was about must have drinks in Mombasa, and you saw them, and it was 3 drinks. And a lot of you people showed much love and requested more of these videos. So today's episode, we are going to show you must have snacks in Mombasa, and not any other snacks, but 4 p.m. snacks. Let me tell you a story. Ukiwa ndani ya Mombasa, sisi wakazi wa hapa huwa tuko na a certain specific time kama hii sasa ya saa 10, tunaita chai ya saa 10. Huwa ni it's a get together with the families, kama ni friends, watu wametoka makazini, wametoka mapumziko. So in this episode tutakuwa tunawashowcaseia different types of snacks found in Mombasa at 4 p.m. specifically, hiyo time peke yake, lakini hatutaweza kuwashowcaseia kwenye video moja, itabidi tu separate into different parts of 4 p.m. snacks kwa sababu ziko nyingi na ni wide. So I hope you'll enjoy this vlog. Usisahau kusubscribe, kushare, usisahau kupitia the previous video uangalie must have drinks in Mombasa. Na leo Saddam, afadhali leo majamaa, leo hakuna kufinya, leo tutakula vizuri. Audhu billah,
Twende, twachelewa, nasikia njaa.
utajiki utajiki.
Twende, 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 twachelewa kula.
Ah, makufyamba huyo huyo huyo. So join me into this episodes hapa, follow the adventure, tutaonyesha vitu vingi ndani ya Mombasa. Make sure you stay tuned na ufuatilie must haves in Mombasa, au sio? Twende zetu tukavuruge sasa hii. Hata lori tutapeleka.
Oye Dingi, baada ya kula mbure pia mpaka uraiwe na madevu yako.
Hamuli bila mimi, hamwezi kula bila mimi.
Ingia ingia, mwangalie yuwataka, lakini basi tutoi pesa leo.
Sema wewe wataka kuingia uingie. Sura ya pesa ndevu bakhili. Bila mimi amuli.
Na wewe twende basi, tumchoka, tumchoka.
Saa 10 ndo special, yani watu wapenda. Ukiangalia tuko na mzee Dingi hapa leo kama guest wetu. Angalia lile mwili lilivyokuwa, yote chakula ya saa 10.
Lazima awe guest leo, chakula ni cha bure.
Sasa kabla hatujafika, guess ni chakula gani twaenda hapa?
Vitu vya saa 10 hivyo vya Mombasa raha.
Najua hiyo.
Basi untushtua na hiyo break na
Vitu vya Mombasa Mombasani, vitu vya saa 10 saa 10, kula chai za ama soda soda nini, biting biting.
cha bure.
Twendeni niwaoneshe pale.
Dingi ni cha bure.
Hata kama cha bure, tumbo haijui bure.
Huyu ndo mzee Dingi hapa amekuja kula chakula cha bure.
Welcome to the biting biting center in Mombasa.
Naona hiyo size leo hatuna masahani leo.
Mpaka ndevu leo zitakula.
So snack number 1, ukiwa ndani ya Mombasa time ya saa 10 lazima upitie Moons area. Moons area hapa utapata Babu Kachri. Babu Kachri kama unavyoona ni mix ya viazi na tambi. Washana. So Babu Kachri hii ilikuwa kwa miaka na miaka miaka ya nyuma. Sisi tumekulia tukiwa tumeipata iko hapa. It has been passed from generation to generation, from father to sons to grandsons, as you can see. Hapa leo niko na Metumse hapa, mpishi mwenyewe hapa wa hizi vitu hapa, mkali mwenyewe hapa. Ama semaje buda?
Kabisa tena.
Wewe ukija ndani ya Mombasa hapa lazima upitie hapa. Hii ndio snack ya kwanza Mombasa ipite, ina historia kubwa sana.
Karibuni jamaa, usikie utamu wake.
Sasa kama mzee wetu alivyosema hapa, karibuni musikie utamu. Kama mnavyoona Babu Kachri ni it's a mix of tambi, some crisp and viazi varojo hivi hapa, na kuna mixed with chilies for spices, chatini na nini.
Oye, ajabu. Enda kitu kimoja kintuharibia, huyu siku nyingine asije. Pleti peke yako jomba.
Very nice. Very very nice. Delicious.
Kuna na mwingine hapa huwa apata kujificha la mwisho mwisho. Oe babu, pole pole baba. Ah, uendesha wewe tu.
Mwili ujengwi na mawe.
Mcheki, mcheki, mcheki.
Mwili ujengwi na mawe. Ama semaje Metumse?
Kabisa.
Mwili ujengwi na mawe.
Ah, kabisa.
Raha duniani. Ukisikia raha duniani ndio hivi sasa.
Basi bakshieni.
Umesikiaje wewe utamu?
Kabisa.
Eh?
Kabisa iko juu.
Ah.
Ni bakshieni basi.
Sijopatwa na kucha alafu.
Basi mpishi mwenyewe ndio huyu hapa.
Mwili ukija waja na haki yake Mombasa hapa.
Oe, hivi vitu vyote unavyoona hapa mwenyewe ndio huyu hapa.
Hatufanyi diet.
Huyu ndio mambo yote.
Jenga mwili.
Eh.
Mwili ujengwi na vyuma pia.
Si makosa yako babu, ni chakula ni kitamu.
Halo. Plate ndio hiyo kama mnavyoona. Msione ati itakuwa ni bei ghali na nini, tunawashowcaseia vitu on a budget. So snack number 1 ni Babu Kachri, lazima upitie hapa. Na plate ni 50 shillings unapata, na pia kuna take away pia unapata. Ni wewe mwenyewe sasa, ni ujilete wewe na ujilete na appetite yako, ama semaje maninja?
Ah, kabisa, lakini kula basi.
Lishashiba satu ili satu mbili satu linshiba, sasa unaona hata haliwezi zungumza sasa, inataka kwenda kulala hii.
Ah, mimi sijiezi hapa. Napiga plate ngapi? Maliza na wasema sana, bado nataka nyama pale.
Halo, utakula nyingine sasa hivi ya nyama.
Nataka nyama. Eh, sijashiba.
Wa wa appetite fundi ya mjengoni.
Hii ilikuwa nina warm up tu. Eh. Ah, wauliza.
Mbeba mawe nini?
Kula leo.
So stay tuned for snack number 2. Mzee wetu ndo huyu hapa. Wamuona Metumse mwenyewe. Sasa wewe mkishaona hapa miminikeni nyote hapa mupitie.
Karibuni kwa nyote.
Kabisa.
Kama ule utamu aliosikia na nyinyi mtakamusikie pia.
Kabisa. Hiyo ni katika snack number 1 ya must have in Mombasa.
Na kuwashwa walivyowashwa na wao pia wawashwe.
Wao pia waashe, au sio? Halo.
Halo.
So snack number 2, ukiwa ndani ya Moons bado hujaenda mahali, ukiwa ushamalizana na Babu Kachri, vuka barabara tu hapa kuna Hisham Bites hapa. Hapa yuko na varieties tofauti tofauti za Uswahilini, kama kuna nyama, kuna viazi, kuna masambusa sambusa, sio makababu kababu, bajia hapo.
Bajia.
So utapata kila kitu hapa hapa, mpaka chips sasa amekuwekea hapa. Unakula ama utabeba we mwenyewe mapendekezo yako hapa.
Mimi ndo nalipa. Bure wote hao.
Bea mtaani utamu wa peponi.
Hawa wote.
Ati Dingi huyo.
Dingi ndo bosi hapa mimi.
Basi upewe jina mzee Dingi ndo hapani kwa kweli, si ajifanya do bawaziri.
Mimi ndo bosi wewe. Hiyo utanipa mimi.
Na utailipa wewe ukweli, tuondoka tu sisi hapa.
Kuna shida bwana. Wewe kula vile uwezo wako.
We,
Sasa Hisham ashasema vya Uswahilini kama unavyoona ndio hivyo.
Kula utapike.
Ukitoka kwa Babu Kachri upitie hapa. Nyama Mombasa huwa ni lazima as a snack ya saa 10. Na viazi pia ni lazima uwe very common kabisa. Hapo utashukisha na drinks yako, na kama unataka ni juice, unataka ni soda, unataka chai, bora appetite yako, au sio? Na lazima unafundi appetite ya fundi mjengoni ikifika saa 10 hapa. Habari ndio hiyo, shughuli ianze.
Haya, habari ndio jamaa. Tumbo zimechoka kungoja.
Bismillah.
Ha. Vipi hivi brother?
mpaka mwanamke ashibe ndo nyinyi mule.
Ah, hakuna.
Mwanamke ni jikoni.
Oh, baba beba nne nne huyu. Cheki.
Shapaliwa.
Intoka nyama.
Nyama nyama. Oe munzi kiboko ya yote. Ito Babu Kachri nyama. Raha duniani.
Yaani Mombasa ndo hiyo. Hii 4 PM snacks ndo tumeanza hivi. Kuna more episodes zinakuja mbele mbele za chakula ya saa 10 peke yake kabla tujaingilia other snacks in Mombasa. Au sio? Hii ni kionjo tunaonjesha, na huko mbeleni bado tutawapa vitu vipya. Tukiwa na Mama Maninja hapa, tukiwa na Mzee Dingi.
Mimi mpaka mwisho.
Yule queen wetu wa pili leo hayuko leo. Kidogo asikii vizuri.
Yo yo.
Hapa mahali kama umefikia hapa wewe usisahau kusubscribe, usipitwe na sasa hivi vyakula vya Mombasa. Kosa uchekwe. Halo. Subscribe.
Subscribe.
Asha shiba.
Subscribe jamaa, subscribe sana.
Sana shibe babu.
Na hapa ndiko kwaitwa Munzi. Munzi ndo kuna mambo yote, Babu Kachri, nyama, mahali wajisikia kwenda kula, mahali fresh biting saa 10, Munzi. Munzi sinema zamani. Siku hizi violoso vyote hapa ndo viko. Mr. Dawizard,
Mama Maninja.
Mama Maninja na cameraman wetu huyo Mr. nani?
Alokosa viazi leo.
Saddam the shyest man.
Leo akosa viazi na nyama.
Na mimi mwenyewe bosi mwenyewe mzee Dingi, mimi ndo bosi wao wote hawa. Yote hii gharama unaiona
Twende
Nimezimia,
on me.
zetu alipe.
nimezimia.
Wewe tu wewe.
Nani walipa? Nani walipa?
Tawaandikia cheki. Cheki akachukue pesa kesho benki. Kitabu changu kiko wapi cha cheki?
Hebu kaa ulipe.
Huyu ndo naona akiosheshwa mashufuria huyo.
Kaa ulipe.
Mashufuria.
Ah, shiba shiba.
Shukran sana. Subscribe to Ahmed Dawizard channel.
Huyo ndo master mwenyewe huyu, mwamuona huyu, mambo ya kuchoma choma nyama kama pamba. Yaani yapotea mdomoni. Wamuona lakini Ndo nimeshiba brother, sikudanganyi.
Shiba nyama basi bwana kuongea. Shukran.